Hii leo tunakuletea makala inayomuhusu mwanamke mwanamama aliyekuwa mke wa aliyekuwa mhubiri maarufu nchini Nigeria, TB Joshua. Nabii Evelyn Joshua ni mke wa TB Joshua, mhubiri wa televisheni na tajiri mwanzilishi wa kanisa la Synagogue Church of All Nations. Alizaliwa tarehe 17 Disemba mwaka 1968 katika eneo la Okola Okpuno, jimbo la Delta nchini Nigeria, kwa wazazi wake Bwana na Bibi Nicholas Akobundo. Kwa hivyo basi, mwezi Juni mwaka 2021, Evelyn Joshua anatimiza umri wa miaka 52. Evelyn Joshua alianza masomo yake katika shule ya msingi ya St. Emecheta iliyopo katika mji wa Ezi katika jimbo la Delta nchini Nigeria. Mwaka 1977 alihamia katika mji wa Lagos na kuendelea na masomo yake katika shule ya msingi ya Orio na baadaye akaendelea na masomo ya sekondari. Alipohitimu alipata fursa ya kufanya kazi katika kampuni ya Nigerian Distillers Ota iliyopo katika jimbo la Ogun. Evelyn Joshua amekuwa mhubiri katika maisha mumewe na huduma yake ya kanisa. Japo alionekana nadra sana kando mumewe wakati wa mahubiri ya mikusanyiko ya watu, Bi Evelyn ndiyo mkuu wa pili wa kanisa la The Synagogue Church of All Nations na inasemekana imechangia pakubwa katika shughuli za huduma na maendeleo ya kanisa hilo. Evelyn Joshua anaaminiwa kuwa ndiye mtu wa pili mwenye ushawishi zaidi katika kanisa la Synagogue baada ya mumewe TB Joshua. Mara kwa mara amekuwa akikutana na kuwapa ushauri na saha watu binafsi ambao hawakuweza kukutana na TB Joshua. Pia huhubiri kanisani. Bi Evelyn alikutana na TB Joshua wakati alipokuwa katika kazi zake na baadaye akawa mtu maarufu. Mnamo mwaka 1990, Evelyn alisafiri katika eneo la Egbe kumtembelea dada yake. Wakati alipokuwa huko alikutana na mchungaji TB Joshua ambaye alikuwa amemzidi umri wa miaka 5. Alikuwa amekwenda kukutana naye kwa ajili ya kupata ushauri na saha na uongozi wa kiroho. Na mkutano wao ambao ulidumu kwa muda wa dakika 45 ulikuwa chanzo cha safari yao ya ndoa. Evelyn alikuwa na hofu juu ya ombi la ndoa ambayo haijui, licha ya kwamba alisema ndiyo, na wakaoana kwa miaka 30 kabla ya kufariki kwa mwinjilisti huyo tarehe 5 Juni mwaka 2021. Ndoa yao inasemekana kukabiliwa na misukosuko na changamoto kutokana na tofauti zao za kitamaduni, lakini waliweza kuzishinda changamoto hizo na kuendelea na maisha yao ya ndoa. Ndoa ya mchungaji TB Joshua na Bi Evelyn Joshua ilizaa matunda, kwani waliweza kubarikiwa na watoto watatu, wawili miongoni mwao wakiwa maarufu. Kulingana na Bi Evelyn, TB Joshua mumewe hakujali sana suala la jinsia ya watoto wake, licha ya kwamba watoto wa kiume huangaliwa kwa namna kipekee katika utamaduni wa jamii yake. Sarah Joshua Sarah, mwanaye mkubwa kati ya mabinti zake watatu, mhitimu wa mafunzo ya sheria katika chuo kikuu cha masuala ya kiuchumi, yani London School of Economics, na kwa sasa anasomea shahada yake ya uzamivu, yani PhD. Alisajiliwa katika baraza la mawakili nchini Nigeria kama mwanasheria anayefanya kazi hiyo mwezi Desemba mwaka 2015. Sarah aliolewa na mwanamume wa Kitanzania mjini Arusha mwaka 2021. Mwanawe Promise pia ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha London School of Economics akisomea masomo ya mahusiano ya kimataifa na siasa. Promise kwa sasa anasomea shahada ya uzamili. Mtoto wa mwisho mdogo kati ya watoto wa Evelyn hafahamiki, kwani hakuna taarifa zinazomhusu. Hata hivyo, kufuatia kifo cha mumewe, Bi Evelyn ametuma ujumbe wake kwenye ukurasa wa Twitter akimwombolezea mume wake ulionekana kuwatia moyo waombolezaji kufuatia kifo hicho cha mumewe. Amesema, kumpoteza mpendo wako sio rahisi, iwe ghafla au kwa kifo kilichotarajiwa, inaumiza kila mara. Kifo kinaweza kusambaratisha maisha yetu, ndio maana ni muhimu kuendelea kuwa na Mungu. Yeye pekee ndiye anaweza kupunguza maumivu yetu na kutufariji katika nyakati hizi. Kimbilia kwake. Ujumbe huo ulisomeka hivyo. Nabii TB Joshua Fariki tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2021.